Mpaka kwaya kwa kanisa kila siku mimi nilikuwa tu kwa mstari ya mbele. Haleluya ninai. Kwa Yesu ninai. Ai. Lakini by the way hata kama niko naimbanga ka wimbo, huyu mtoto leo yani ameenda wapi? Asubuhi mtoto akitoka yani kazi kwa boma ananiachia kazi mimi ndo nafanya. Huyu mtoto sijui hata hajai kaa tu chini. Sijui anakuna kuna na nini huko nyuma. Amekaa tu kama umbwa ilimramba kwa mguu. Yaani mtoto asubuhi vile anafika anatoka. Mama yake mimi naumia hapa. Asubuhi nakula waru. Saa lunch nakula waru. Jioni saba nakula waru. Yaani mimi ni Mluhya alafu nakula waru. Huyu mtoto ananipanga shida sana. Tangu baba yake akufe. Yaani mtoto ni kurandaranda tu kama sijui ni kitu gani. Yaani tafadhali panya anaweza kimbia kimbia ichoke ilale mahali pamoja. Kameenda, sasa mtoto mkubwa ndio yeye amemea ndevu. Wenzake wanapiga mjengo huko Nairobi, wanaletea mama zao pesa, yani wananunua nguo, chakula wako nayo. Mimi ni shida na mawaru hapa. Yaani tangu baba huyu mtoto akufa kikweli akili haikujamo. Huyu mtoto ananipeanga shida yake kweli. Sijui anataka mimi nikufe. Nikikufa mtoto atabaki na nani kweli? Yaani mtoto amefika kuoa bado anakula kwa mama yake. Amemea ndevu huyu mtoto. Ai, haki huyu mtoto sijui nitamfanya kitu gani. Ai suru. Wacha tu. Wacha ni mremu atakuja hapa ataniambia ukweli mahali penye anatoka. Mimi siwezi kulanga tu waru hapa alafu nalea mwanaume mzima hapa mwenye anafaa kuwa na bibi. Hiyo haiwezekani. Ish, haiwezekani kabisa. Akikuja tu hapa, namwambia achukue maisha yake na maisha yake akae atafute bibi aoe akae kwa nyumba yake. Mimi sitaki maneno. Acha tu nimngoje.
Ah, kuna nini huku? Hebu niangalie kwanza. Acha nikaribie karibie nione nini inaongelelewa huku. Naona wakinitaja taja huku ndani. Ah, huyu madhe mbona anaongelea story ya waru tena? Yaani kila siku waru waru tu ndo maana nakonda. Yaani huyu madhe huyo. Ai, sijui ni acha tu niingie nione. Huyu acha tu nimshtue nione kitu atafanya. Acha nimshtue tu.
Ah, mama.
Yaani wewe mtoto unanishtuaje wewe?
Ah, mam, siwache hizo bana.
Umetoka wapi saa hii?
Wewe acha kupiga kelele.
Yaani tangu asubuhi venye umetoka umetoka wapi?
Ah, acha hizo.
Tena mama, leo tunakula waru. Ah, hivi mambo ya kula kula hapo waru mimi nimechoka. Yaani baba kuachaka hata mahali tunakula kula tu waru. Kwani sisi ni Waluhya wa aina gani? Mluhya inafaa akule ugali. Alafu mama, nataka nikwambie kitu. Nimekuja na good news nataka nikwambie. Mimi nataka kuoa. Hii mambo ya kukaa hapa na mimi nimechoka. Mimi nataka kuoa.
Yaani mtoto unanishtua nimekuwa na kunywa chai. Unataka ninyonge nikufe? Huyu mtoto unakaanga aje mashida kila saa yani? Wewe unakaaje? Umetoka huko na kuja uniambia mambo ya kuoa. Wewe umefika kuoa wewe. Umefika kuoa. Unajua bei ya unga sasa ni pesa ngapi? Pale penye huko unajua tu bei ya sigara tu peke yake. Wewe unajua bei ya unga? Unajua sufuria wanauzanga wapi? Wewe ukiniletea bibi kwa hii boma nakuleta kulelea bibi yako. Sitakuwa naletea mashida kwa hii boma.
Unapika pika tu kelele unasema mahali unataka tu kila mtu mwenye anapita kwa barabara kwa jemi kama anatumianga sigara. Haya sasa hii sigara mimi nimewacha. Kama ni bei ya kujua bei ya unga ama mahindi mimi mwenyewe ndajua. Si hata wewe na baba ama mlianza tu polepole na mkuja mkajua mambo na bei ya unga. Eh? Mtu hawezi akaanza tu sasa hivi alafu na anajua kila kitu. Inafaa anajifunza polepole. Yaani patla hata uniambie hapo unifunze uniambie nitaanza aje alafu unaniambia. Mambo na sufuria mtu ananipea sufuria mbili na sahani zangu hizo mbili. Ndakuwa natumia hizo nianzishe kwa hizo maisha. Mimi sitaki story nyingine. Mimi vizuri nimekuambia nataka kuoa juu. How come mimi nitakuwa nakaa kaa na wewe watu wananitusi kwa barabara wakati mimi nakula kwa mama yangu. Eh, mimi nataka kuoa bana. Niko na oa mimi sitaki mchezo. Sufuria zako zinanipanda anzisha yako maisha.
Kama unataka kuoa, mimi sinako maneno mingi na siwezi nikakuzuia. Hata afadhali, asante sana Mungu, nimekuwa naongea hapo sasa kuhusu mambo na huyu mtoto kuoa.
Amen, amen.
Hmm? Mtoto ni mkubwa, ona vile unakaa na ndevu. Umekaa na ndevu hapo kama mzee baba yako mwenye alikufa. Sasa hii ndevu uko na bibi umekaa na maisha yako. Sasa mimi kuanzia leo naenda kuita mtu mwenye anapima shamba, anaitwa sijui na naenda kumuita.
Surveyor.
Nikupimie shamba yako, ujenge mwisho ya shamba huko hivyo. Ukae huko na bibi yako. Mimi huwezi kaa kwa hii nyumba hiyo unakaangama hapo kwa hii nyumba nilikuchengea. Tafuta pesa ujenge nyumba yako, mjenge kwa shamba huko penye ndawapea mkae huko. Siwezi nikalia watu wawili hapa sasa hivi siwezi. Mimi mambo ya nimekula waru hapa. Kuanzia asubuhi nakula waru. Sasa hapa nakula waru. Jioni nakula waru. Wewe mtoto uko na akili mzuri. Eh? Uko na akili mzuri kweli wewe? Kila saa tu ni wewe ni wewe ni wewe. Sasa fanya aje? Enda tafuta msichana mwenye unataka kuoa ukuje niwapee shamba uende ukae kwa shamba yako. Mimi usinikule kichwa. Hmm? Mtoto anarandaranda kuanzia asubuhi mpaka jioni ndo anakuja hapa anataka kuoa. Wewe huna akili wewe. Yaani baba yako alikuwa mtu wa akili. Akakufa hata ni heri angekufa baba yako apate.
Ai, mam, tena kwa ndevu zangu acha hizo bwana.
Shinga kabisa.
Mama ambaye kuongea kwa ndevu zangu, wewe una tu vile nimezichonga vizuri. Wewe mimi sijaacha ndevu kama vile mzae alikuwa ameacha. Mzae alikuwa ameacha ndevu hata sijui ulimpendeanga ni.
Wewe mwenyewe unasema tukukula kula waru kila siku. Wewe mwenyewe si ulitaka. Uliona tu mzae ni maskini hana kitu chochote. Wewe unakimbilia. Sasa unakula waru kama sijui nini. Wewe ni Mluya wa aina gani unakula kula waru? Haya sawa. Mimi niko kuleta huyo msichana. Mimi nataka nikuje na huyo msichana wewe mwenyewe umuone kata utapenda. Yaani mamu ni harembo. Yaani ukiona tu hatoto. Yaani mama unasema tu wenyewe hao umepata. Ni harembo wewe wacha tu. Nipe tu dakika 2. Mama dakika 2 naenda kukaleta.
And who can say?